Kitendo cha Diamond Platnumz kumposti Ali Kiba kwenye ukurasa wake wa Instagram, hii ina maana gani? Na najua pia unatamani kufahamu Ali Kiba amejibu nini kwenye hiki ambacho amekifanya mtu mzima Simba Diamond Platnumz. Nafikiri pia nimewahi kuzungumza kwamba Diamond Platnumz amekuwa akionyesha mara kadhaa kutamani bifu lake yeye pamoja na Ali Kiba kuweza kumalizika, japokuwa kwa Ali Kiba imekuwa kama ni tofauti hivi, amekuwa haonyeshi kabisa appreciation yoyote kwa Diamond Platnumz. Mara mwisho na kumbuka Ali Kiba alionyesha love kwa Diamond Platnumz pale ambapo aliweza kuposti pia video clip akisikiliza wimbo wa Diamond Platnumz unaojulikana kama African Beauty, ambao mle ndani amemshirikisha mtu mzima Omarion. Ali Kiba alisema miongoni kati ya ngoma kali za Diamond Platnumz basi huwezi kuiacha kuitaja ngoma hiyo hapo. Nafikiri mpaka hapo utakuwa unaelewa kwamba hawa ni wasanii wawili ambao kuna namna wako na love, lakini kuna time pia kutokana na tofauti zao na vile zimekuwa pia zina benefit fulani hivi kibiashara, imebidi ibaki hivyo maisha yote. Ukitizama vizuri kwenye harakati zao utagundua pia kama Diamond Platnumz amekuwa na utayari fulani wa kulimaliza beef lao, lakini Ali Kiba kiukweli amekuwa akionekana kutokuwa tayari kulimaliza bifu hili. Mara ya mwisho na kumbuka Diamond Platnumz kumzungumzia Ali Kiba ni pale ambapo alidai kwamba amewahi hata kumwalika kupitia Wasafi Festival, lakini Ali Kiba kama alichomwa fulani hivi, ndio pale ambapo ziliibuka mambo za sadala na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa hii ni time ambayo Diamond Platnumz amekuwa akionekana kuwa na ukaribu fulani hivi na msanii Barnaba, ambapo juzi kati baada ya kufanya interview pia alitujuza kwamba kuna vitu gani ambazo zinaendelea. By the way, pia nafikiri nitakujuza kiundani kupitia vipindi ambavyo vinafuata kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Diamond Platnumz. Na nafikiri pia nilielezea kiufupi hapa kutoa hizo sintofahamu ambazo watu wameendelea kuwa nazo kwamba je, maybe Barnaba bwana ndio brother ambaye anafuata pale Wasafi. Sasa leo niko na hii hapa kali kidogo kutoka kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz, ni sehemu inajulikana kama Insta Story. Unafahamu kama Diamond Platnumz ana followers wengi sana kwenye mitandao za kijamii, kwa hiyo kazi yoyote ambayo ataiposti kwenye mtandao wake huwa inafika mbali sana. Kuwa na followers watu ambao wanakufuata milioni 15 it's not a small issue. Unajua ni kitu fulani kikubwa sana ambacho unatakiwa kukizingatia kwamba kweli mwamba ameupiga mwingi. Kwa hiyo utagundua kwamba anapokifanya kitu pale kwenye ukurasa wake anajua kabisa hii ni kama TV fulani kwangu, kwa hiyo jambo langu linaenda viral kiasi gani. Kwa maana hii ni kwamba alichokifanya mtu mzima Simba alikuwa anaelewa kabisa kwamba kinaenda wapi. Ndio maana kumekuwa na maswali mengi, watu wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz kweli brother, ni kama umeamua kumaliza tofauti zenu na haujali kabisa. Nimekujuza na nimekupa hizo background na sababu zangu za msingi, kwa sababu kuna watu bwana, ukiwapa habari moja kwa moja wanaona kama da, hii ndio first time hii jambo limetokea au what, lakini na kukumbusha tu kidogo hizo mambo zimewahi kutokea. Basi bwana, kuna ngoma ambayo yuko Barnaba pamoja na Ali Kiba. Ndio maana hapo mwanzo nimemhusisha Ali Kiba pia nimemhusisha Barnaba. Unaweza kujiuliza kwamba labda huyu jamaa mbona ametoka kwenye story ya Ali Kiba then yuko kwa Barnaba. Barnaba nimemhusisha kwa sababu hii ngoma ambayo ina sound pale kwenye Insta story ya Diamond Platnumz yuko Barnaba Boy, lakini pia yuko na mtu mzima Ali Kiba. Hii ngoma inaitwa Cheketua kama nitakuwa sikosei. Mle ndani yuko Ali K for Real pamoja na mtu mzima Barnaba. Kuna vesi ya pili ambayo ameifanya Barnaba, ningetamani kupita nayo hapa. Bahati nzuri ama bahati mbaya ni kwamba vyote hivyo mimi sijabarikiwa, yani kitu kuimba ndio kwanza shughuli ni nzito hapa, tutaishia kucheka. Kwa hiyo nafikiri utakuwa unanielewa. Itafute hiyo ngoma Barnaba featuring RK, utaelewa kitu ambacho anakizungumza. Diamond Platnumz amechukua sehemu ya Ali Kiba tu, ameiposti kwenye ukurasa wake Instagram Insta story, akionyesha ku appreciate kile ambacho anakifanya mtu mzima King for Real, au vipi bwana? Imependeza sana. Nafikiri ni kama pia amelipa kile ambacho amewahi kukifanya Ali Kiba kwenye maisha yake, kwa sababu amepost pia African Beauty, as I told you before pia. So mtu mzima Chibu ameposti hiyo verse ya ngoma hiyo and kila mtu akawa anazungumza la kwake. Huenda pia tofauti zao zikaisha, then tukaja kushuhudia lijingoma fulani hivi kali kabisa la kuvutia kutokea kwa wakali hawa wa mziki wa Bongo Flava. Itapendeza sana. Na hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. So huenda umekutana na watu pia wameposti wanazungumza kwamba Diamond Platnumz hivi na vile, lakini nitoe hofu pia kwa kutamani unijuze, unafikiri kwa nini Diamond Platnumz amefanya hiki alichokifanya? Unahisi huenda tofauti zao zikamalizika? Na ningetamani pia uniambie, unadhani kama tofauti za Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba ikimalizika, ni nani ambaye itamtia rosi ama ni kitu gani ambacho kitatokea hapo? Yani kipi unakiona kama Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba watamaliza hizi tofauti zao? I believe pia utanijuza kwa kile ambacho unakifikiria. Hii hapa ni Hot Chamber, Samba, hadi wakati mwingine.